Umesikia kuwa watu wengi zaidi siku hizi wanapendelea kuchomwa badala ya kuzikwa kama ilivyokuwa mila ya makarne ya babu zetu. Ndiyo, kuchomwa kwa maiti ni kitu cha kuogopesha au kushtua sana miongoni mwa jamii nyingi za Kiafrika. Lakini kwa nini polepole mtindo huo unaonekana kupenya katika jamii? Mfano, nchini Kenya watu walipigwa na mshangao baada ya kifo cha mshindi wa tuzo la Nobel Wangari Maathai baada ya kuacha wosia wa kutaka kuchomwa badala ya kuzikwa. Kijadi, tamaduni nyingi za Kiafrika hupendelea mazishi yenye msingi wa heshima kubwa kwa mababu na imani za kiroho. Lakini mambo yanabadilika na baadhi ya sababu ni hizi. Kwanza, uhaba wa ardhi katika miji inayokuwa, hivyo kuwa vigumu kupata nafasi ya kuzika. Makaburi yanajaa na ardhi ni ghali. Pili, gharama. Sherehe za maziko zinaweza kuwa ghali sana zikiwa na gharama za ardhi, majeneza na matambiko. Uchomaji maiti wakati bado ni swala nyeti, mara nyingi huonekana kama chaguo la bei nafuu zaidi. Halafu usisahau kuna ufahamu wa uhifadhi wa mazingira. Baadhi ya watu wanachagua uchomaji maiti kama njia mbadala ya kufanyia wepesi mazingira, hasa katika mikoa inayohusika na uharibifu wa ardhi na ukataji miti. Lakini wakati kuna msukumo wa kueneza utamaduni huu, kizuizi kikubwa ni imani ya watu wa Afrika. Maana jamii nyingi za Kiafrika zimekita katika dini, na mbali na dini ya Wahindu ambayo unaweza kusema ina uchache zaidi miongoni mwa Waafrika, dini nyingine zinageuzia mgongo uchomaji wa maiti kama sio kupinga kabisa kwa wazi. Mfano, dini ya Kikristo kwa mujibu wa baadhi ya viongozi ni kuwa Biblia haikukataza wazi kuwa maiti yasichomwe, japo kwa kuheshimu jamii inapendelea kuzika kwa utaratibu fulani. Mmoja wa makasisi nchini Kenya aliwahi kunukuliwa akisema kuwa haijalishi iwapo umeliwa na wanyama, kutokomea baharini au kuchomwa, muhimu ni uhusiano wako na Mungu wako. Lakini dini nyingine kama Uislamu inakataza kabisa uchomaji wa maiti kwa msingi kuwa inavunja heshima ya maiti huyo na pia ni sawa na kumwadhibu kwa adhabu ambayo Mungu pekee amejiwekea kwa binadamu. Basi ingawa uchomaji maiti haukubaliwi na watu wote, umaarufu unazidi kukua, kwani Afrika inasawazisha mila na changamoto za kisasa. Nini maoni yako? Je, unaweza kufikiria kuacha wosia wa kuchomwa badala ya kuzikwa?